Malazi, apate chakula, yani kila kitu ambacho kinaweza kumfanya mtoto aishi katika mazingira ambayo sio hatarishi. Lakini je, ni wakati gani ambao inaweza ikasemekana kwamba mzazi hajatimiza wajibu wake, au ni vitu gani ambavyo vinaweza vikaashiria kwamba hawa watoto hapa wapo katika mazingira ambayo sio sahihi? Sheria ya mtoto pia ikaainisha ikasema, kuna wale watoto ambao wanaishi na wazazi ambao ni walevi kupindukia, au wazazi ambao wanawapuuzia, yani akiamka asubuhi anafungua mlango anaondoka kana kwamba amemwacha mtu mzima mwenzie ndani, yake hajui mtoto kama amekula, amekunywa. Akiamka asubuhi tu anafungua mlango anaondoka. Au mzazi amekuwa ni mtu ambaye anapiga sana, yani kupita kiasi, mtoto kila siku ana majeraha, yani yeye ni kupigwa tu, au anafanyishwa kazi ngumu. Na sheria hiyo imeainisha kwamba mtoto ambaye anaweza kufanya kazi za kuajiriwa kwa ajili ya kipato, angalau umri wake sio chini ya miaka 14. Anapofanya kazi asifanye zaidi ya masaa 6 kwa siku. Kwa hiyo ina maana yakizidi, huo ni ukatili. Au kama mtoto umri wake ni mdogo, hana miaka hiyo 14 kuendelea, lakini asubuhi utamkuta labda anatembea labda na beseni la samaki anaenda kuuza, mwingine kabebeshwa nazi, mwingine labda yupo kiwandani anafanya kazi na kazi zile zinakuwa ni ngumu, au kutembea kwenye jua kutwa nzima asubuhi mpaka jioni, huo ni ukatili na hairuhusiwi. Na hiyo sheria inaainisha adhabu, inatoa adhabu angalau kuanzia at least kifungo mpaka cha miaka 5 kwa mzazi ambaye anakuwa kidogo hajatimiza yale majukumu yake inavyopaswa. Kwa hiyo inatakiwa kwamba mtoto apate elimu, apate chakula, apate malazi, awe katika hali ya usalama, asitumikishwe kazi ambazo zinazidi umri wake. Lakini hata kama kuna kazi ambazo ni za umri wake ambazo anatakiwa kufanya, kama ni vibarua au kama ni vitu gani, asifanye kwa muda mrefu zaidi ya masaa 6 kwa siku. Na maana kitu kikizidi hapa maanake ni kinyume na utaratibu na inageuka au inahesabiwa kuwa ni ukatili wa mtoto. Lakini vitu vingine ambavyo vinaweza vikaashiria kwamba mtoto yupo kwenye mazingira magumu au hatarishi, au kwamba kuna mzazi ambaye anapuuzia wajibu wake, ni ile hali ya kwamba unaweza kukuta kuna mzazi au ameacha watoto alafu mtu mwingine akawaona akaamua kusababisha yule mtoto akatumikishwe sehemu nyingine. Au sasa kuna wengine pia wanakuwa wanaenda kuuza watoto. Kwa Mafia sijawahi kusikia, lakini wapo, kuna sehemu nyingine anaweza akamchukua au akasababisha yule mtoto akamuitia kundi la watu akaanza hata kumzomea, kumfanyia nini. Huo ni ukatili wa mtoto.